Laban Muhinda tujuze mengi zaidi. Laban, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, sehemu na kutoka kwa sasa katika kaunti hiyo, wakazi wanasema nini kuhusiana na hili suala la ushuru wa mapato?
Naam, Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu huko ni kaunti ya Laikipia, na nikiweza tu kuhusisha mwanabodaboda ambaye pia vilevile ni mfanyibiashara katika mji huu wa Nyahururu. Ningependa kusikia hisia zake au maoni yake ni yapi kuhusiana na mswada wa fedha ambao unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kitaifa wiki ijayo. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze tu kwa majina yako na utueleze wewe kama mfanyibiashara sekta ya bodaboda utaathirika vipi iwapo ushuru utaongezwa zaidi maradufu katika mswada unaopendekezwa?
Mimi kwa majina yangu ni Barikiwa, ama kwa jina lingine ni Simon Mwangi. Mimi ni mwishi wa hapa Laikipia na ni mwananchi wa Kenya, ama citizen of Kenya. Na sasa huu mswada wa bill hii bill ambayo wanataka kupitisha, hatutaki hata kabisa ipite, sababu itatuumiza sana sisi watu wa bodaboda, hasa kwa sababu nilisikia kwamba wataongeza hata pesa ya kununua. Ukienda kununua pikipiki sitapanda juu tena, kama ni spare za pikipiki ukienda kununua inakugharimu pesa nyingi sana, na zile barabara ambazo tunatumia hapa kwetu Kenya, kwanza hapa sana sana hapa Laikipia barabara nyingi sana ni mbaya sana. Ukiangalia hata upande wa Gomongo huko Mwereri, njia hiyo yote pande za Maina barabara ni mbovu, kila mahali barabara ni mbovu. Je, sasa tukiongezewa kodi kila wakati pikipiki inaharibika, eh? Huna mahali pa kununua sababu mahali pote vitu vyote viko bei kali. Sasa tena wacha hiyo, mafuta pia yataendelea kupanda. Hiyo bill ikipitishwa mafuta naye yapande, tutakaaje? Wale ambao watu ambao tunabeba ni wanabiashara pia kama sisi. Wanafanyibiashara wakipandishiwa vitu vile bei kali, sasa hata watakosa pesa ya kubebwa. Je, tutakuwa tukijibeba pesa itatoka wapi? Haya, tuna watoto shuleni, kama ni nguo za watoto zitapanda, kila kitu kitakuwa bei juu. Kwa hivyo sasa hata tutashindwa sana. Hata wakati huu bado tunaumia. Ujue ya kwamba siku hizi tunakula mara moja kwa siku. Kwa hivyo ukikula lunch ujue si jioni utakula, labda utakunywa tu kachai. Sasa maisha yatakuwa magumu sana. Jambo lingine naona ya kwamba wabunge ambao tulichagua wakienda kupitisha hiyo bill watakuwa wametukosea sana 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 hata hapa kwetu Laikipia, tangu tumchague mbunge wetu hatujawahi kumuona tena. Akitaka kuja hapa nakutana naye anapitia bypass, hataki kupitia katikati, hataki kuonekana sisi. Na sisi hatuna ubaya na wabunge, lakini wasikilize wananchi, ndio wakienda pale pale wasipitishe hiyo bill. Wakipitisha hiyo bill sisi tunaumia. Imagine kama ni ng'ombe ati itakuwa ikitolewa kodi. Haya, kuku, paka. Sasa hiyo itatuumiza sana.
Na je, hili swala ambapo inapendekezwa kuwa wale ambao wameajiriwa vilevile wakatwe ushuru zaidi, unaliunga mkono?
Siungi mkono hata kidogo, sababu kama umeajiriwa mshahara yako ni kidogo, tena ukatwe kodi. Sasa hiyo ni kuumiza mwananchi wa Kenya zaidi. Na sasa hii bill inaonekana ya kwamba hii bill wakipitisha ni ya kumaliza Kenya. Kile kitu ambacho kilikuwa kimebaki kinaisha. Na sasa unaona tukiendelea hivyo Kenya haiwezi kuwa nzuri, sababu jambo la kwanza niseme kwamba siwezi kusahau wakati tulipokuwa katika uchaguzi tuliunga mkono na tukajiita mahasora. Hii serikali tukasema ya kwamba hata ni nyamazichwe siwezi kosa kusema. Tukaambiwa ya kwamba ati serikali ni ya mwana bodaboda na mama mboga. Je, sasa hiyo ndio serikali tuliambiwa ati ni yetu hiyo? Tunaumia sana. Tunaumia sisi wananchi, hatutaki hiyo bill ipite. Na wabunge wetu wakipitisha hiyo bill, hiyo ni kutuumiza. Na wajue ya kwamba wakiipitisha hatuko pamoja nao sasa. Na sasa wakiipitisha lazima tutaandamana. Tutaandamana tukiikataa. Hatutaki hiyo bill ipite. Itatuumiza sana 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 sisi watu wa bodaboda.
Okay, naam, shukrani sana. Vile vile ningependa kupata maoni ya mwanabodaboda mwingine naye atueleze ana hisia zipi kuhusiana na mswada wa fedha utakapopitishwa. Je, unaunga mkono mswada huo upitishwe? Na wewe kama mfanyabiashara katika sekta ya bodaboda utaathirika kwa njia gani? Utasongea tu hapa.
Kwa majina naitwa Peter Joe, mkaaji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Hii mswada wa fedha unatayarishwa kupitishwa, hii inakuja kufinyilia mwananchi wa kawaida. Sisi tayari tumeshafinyilika, tayari tumefinyilika kabisa, tuko chini kabisa. Tena tunasikia hiyo mambo yaliyopendekezwa kwa hiyo mjadala, hiyo ni ya kuja kufinyilia mwananchi wa kawaida. Tukiomba tu hata kama wataweza kupitisha, wajaribu kuangalia chenye kitaweza kufinyilia mwananchi wa kawaida.
Na hili swala la wale ambao wameajiriwa waweze kutozwa ushuru zaidi, je, unaliunga mkono?
Hiyo siungi mkono hata kidogo, kwa sababu tayari maisha iko juu sana. Mshahara mwenye mwananchi wa kawaida anapokea ni mshahara duni sana, ni mshahara kidogo sana, hata itoshi. Tukiomba hiyo isiweze kupita.
Okay. Naam, shukran sana Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ndiyo maoni ya baadhi ya wafanyabiashara katika sekta ya bodaboda kutoka mji huu wa Nyahururu, wengi wakisema kuwa hawaungi mkono mswada wa fedha unaopendekezwa au utakaowasilishwa katika bunge ili kuweza kusomwa rasmi wiki ijayo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako Kirobi.